Bwana SHOLO Mwamba ni aje?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwema kabisa, show
Mission ni vipi?
amishe fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo wazima kama hivi. Kwa hiyo mishe naona zinabariki yeah.
Okay, tumeona Dulla Makabila amepanda leo stejini na vibe alolitoa ni vibe la kipekee. Wewe kama SHOLO Mwamba ambaye mnakinzana wote mnafanya fani moja ya Singeli, umejiandaa vipi kuweza kumpita zaidi Dulla Makabila?
Sio kumpita Dulla Makabila ni msanii mzuri, anafanya vizuri kwa nafasi yake, lakini kwa nafasi yangu mimi naweza nikasema ni bora zaidi, kwa sababu wewe mwenyewe ni shuhuda, siku zote upo katika mambo yako ya habari, unaona mimi mziki wangu anacheza mpaka maraisi, au sio? Ni jinsi gani unaonyesha ukubwa wangu, na show kama hizi hapa ambazo zinafanyika leo ni kawaida tu, na ndio maana unaona sina wasiwasi, sina nini. Kwa hiyo chochote kwenye show kinachotokea unakipokea. Kwa hiyo sifanyi show kushindana na mtu au kubishana na mtu. Kwa nafasi hiyo nilishaiwekaga pembeni muda mrefu sana. Kama unavyojua nimetoka juzi Dubai kuwakilisha mziki wangu, kuwakilisha nchi yangu na mimi mwenyewe vile vile kujitangaza. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo katika ukubwa wangu ulivyokuwepo. Kwa hiyo Makabila na nafasi yake na mimi na nafasi yangu.
Okay, ukiwa kama kwenye list ya wasanii ambao waliweza kwenda kuwakilisha Tanzania kwenye Dubai Expo, ni experience gani ambayo umeweza kuipata ukiwa kule Dubai?
Vitu vingi sana nimejifunza, kwa sababu unajua kule nakutana na kacha tofauti tofauti za kila nchi, kwa sababu tamasha la Expo ni mfano tu nikupe kama tamasha la Sabasaba, lakini lile ni la dunia nzima. Kwa maana hiyo wenzetu kama unavyojua wamejiweza kujitengeneza vizuri, maeneo yao mazuri. Naamini ni tamasha kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia mziki. Kwa mfano unaweza katika banda la India unaona kacha yao ya India, unaenda Indonesia unaona kacha yao. Kwa hiyo kuna mziki tofauti tofauti nimeweza kujifunza. Na kingine sio kama labda ukiimba Kiingereza ndio utakuwa umemaliza sana, hapana. Kiswahili tu hiki hiki kinaweza kukutambulisha kwa watu wengine na wakakufahamu zaidi kuliko kuimba labda sometime Kiingereza hivi na vile. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza katika kupitia rais wangu Mama Samia. Nimejifunza navyo kwamba alivyokwenda kule amekwenda kuonana na wafanyabiashara waje kuwekeza Tanzania, ili nilivyoviona kule kesho na kesho kutwa tuje kuviona hapa katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Tanzania tuna rasilimali nyingi sana ambazo zinaweza kutusaidia wafanyabiashara wakawekeza kwetu, mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo vingi sana nimejifunza.
Je, tunategemea tamasha jingine ukiachana na tamasha la serikali, kama yani tamasha kama wewe SHOLO Mwamba?
Unajua sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kujifunza vitu. Kwa hiyo watu wategemee kuona vitu vikubwa sana kupitia mziki wangu, kupitia lebo yangu ya Sholo The Rock. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuvifanya katika mziki wangu. Kwa hiyo kikubwa tu kuwaomba Watanzania waendelee kunisapoti. Mimi nawapenda sana sana sana, kwa sababu kama sio wao yeah. Mapokezi kusema kweli alikuwa kabambe sana sana, kwa sababu show tulikokuwa tunaweza kufanya kusema kweli ni show ngumu. Watu wanatembea, wanapita kuangalia mabanda tofauti tofauti. Kuna stage za mziki tofauti tofauti. Kwa hiyo kitendo cha kusimama wewe kwanza kuimba na watu kusimama kushangilia mziki wako ni mapokezi makubwa sana. Mtu anaweza kapita tuna business zingine bwana nani hao hivi na vile nani, lakini nani mtu anasimama mziki gani hivi na vile. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mimi nimefurahi, nimejifunza. Watu wanashangilia mziki wetu Singeli, mziki mgeni lakini ni mziki kabambe kusema kweli. Kwa hiyo tu wizara wametupa nafasi hii, sisi tunafurahi sana, pamoja na wasanii wenzangu wote wanaofanya mziki wa Singeli wamefurahi sana. Tunapotokea nafasi zingine waendelee kutupa ili kuendeleza kuutangaza mziki wetu na kuitangaza Tanzania.
Bwana, mimi nikutakie tu kila la heri SHOLO Mwamba huko unapoenda stage. Na vipi? Poa poa. Bwana, hii ni MZK Info na hapa nilikuwa na SHOLO Mwamba, ameupiga mwingi sana kwenye upande wa Dubai Expo huko alipoenda kutuwakilisha wasanii na Watanzania kwenye upande wa Singeli, na anakuambia kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kufanya mengi na pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuupiga mwingi kwenye masuala mazima ya biashara na kutambulisha nchi. Hii ni MZK Info, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mimi ni Ali German, you can call me German the Lioness Voice.
Mzee wa Mikito Nunu.